Tena mpenzi mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Kwenye makala ya Tembea Kenya wiki hii tunazuru kaunti ya Kilifi na kuangazia eneo la Mida ambalo limeshamiri sana kwa sifa za daraja linalobembea katikati mwa misitu ya mikoko, vilevile kuwepo kwa kisiwa cha bustani la Edeni.
Kenya yetu hakuna matata.
Mombasa kuingia ni harusi kutoka Matanga, ndivyo wasemavyo wanaotembelea eneo hilo. Ila sasa pwani nzima ina utamu wake, japo Watamu ni tamu zaidi. Ndio hali halisi unaoipata ukitembelea Mida Creek. Mida Creek inapatikana kaskazini mwa pwani ya Bara Hindi, takriban kilomita 15 kutoka Watamu na kilomita 30 kutoka mji wa Malindi, ikiwa ni kivutio kikuu kwa watalii na wenyeji wa hapa. Njia mwafaka ya kufika hapa ni daraja hili linalobembea ndani ya msitu wa mikoko na utumizi wa ngalawa. Safari ndani ya Mida Creek inaanza. Ni majira ya jioni, maji ya bahari yakionekana kujaajaa, mandhari hapa yakitawaliwa pakubwa na sauti za ndege, upepo mwanana wa baharini na mikoko. Watalii wanaofika sehemu hii hujionea mengi ya kuridhisha macho: ndege, visiwa na mikoko ya aina yake ambayo imekadiriwa kuwepo ulimwenguni kwa ubora wake. Uspesheli huu wa aina hizi 8 za mikoko ukiratibiwa katika ramani ya Jumuiya ya Kimataifa UNESCO kuitambua kama hifadhi ya rasilimali asili mnamo mwaka 1976.
Furaha ni ile.
Wataalamu wadokeza kuwa kunao aina ya ndege ambao huja hapa katika miezi maalum kufungate, mwezi wa Septemba hadi Aprili. Ndege hao hutaga mayai kisha wanarudi zao bara Europa kabla ya mayai yao kuanguliwa.
Baadhi ya ndege ambao tunapata hapa ni vile kama greater flamingos, tuna plovers, ibis, storks na aina nyinginezo ambao ni kivutio cha watalii.
Bisha uingie ndani ndio ujionee uzuri wa nyumba. Mida Creek kuna visiwa vinne, kisiwa cha Kirepwe ambacho kinaishi watu takriban 450. Historia ikisema kuwa watumwa waliofanikiwa kuwakwepa Waarabu zama za ukoloni walijificha hapa. Cha pili kikiwa ni kisiwa cha Marafiki. Cha tatu ni Boyani na hiki cha nne ambacho sifa zake zimeenea kitambuliwa kama bustani la Edeni.
Na wale ambao wanakuja hapa pia wakiwa labda unasumbuliwa na stress, unapoenda kwenye hicho kisiwa ukigusa ule mchanga tu, unaporudi nyumbani ile stress huwa inayeyuka na unarudi umepona.
Ni uhondo unaowavutia wengi.
The experience was nice. In fact, the only experience that experienced very nice was the boardwalk. That boardwalk, it was shaking. Very shaky, I'm telling you.
Nilitamani sana kukitembelea kisiwa cha bustani la Edeni, lakini giza tayari lilikuwa lishaanza kupiga hodi. Ilibidi tuabiri ngalawa na kurudi ufuoni.
Simba na wenzake wakilia.